Info Channel. Subscribe now.
Na Hellen Mzava, yeye ni afisa mwajiri. Sijui ni vyema kutaja sehemu ya kituo chako ulipo. Yes, kutoka EFM radio ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini ameanzisha kitu chake, tumeona kama yeye ndo mwanzilishi. Tutafahamu hilo kwa undani zaidi. HR, Aspire HR Consultants, ndio. Hivi vitu vinaanzishwa, lakini kila mtu na malengo yake, ila jamii inataka kuona matokeo yaliyo sahihi kabisa, hususan kwa mfanyakazi na mwajiri. Nimeona mkijitamba kwamba mtaweza kurekebisha mikataba ama mnatoa huduma hiyo, mnaweza kufanya tathmini ya utendaji kazi. Umejipanga kuhakikisha jamii itaridhia ama itapokea kile ambacho ni kiu, kwa sababu vingi vinaanzishwa lakini haikidhi haja hiyo.
Okay, sitaki kujisifia but nimekuwa HR kwa kipindi kirefu. Na katika kufanya kazi zangu za HR na hata nilipoanzisha Aspire, simu nyingi sana ambazo nazipokea ni kutoka kwa waajiriwa ambao wakiwa wanalalamika kuhusiana na jinsi ambavyo wanatendewa maofisini. Wengine hawana mikataba, wakati wa corona wengine wameondolewa makazini bila kufuata taratibu, hawajapewa stahiki zao, wengine wameondolewa hawana hata mikataba, yani kuna migogoro ya hapa na pale, kuna mtu ameshushwa cheo na vitu kama hivyo. So nataka kuamini kwa experience ambayo nimeipata HR na ambayo bado naendelea kuwa HR, nitaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kusuluhisha matatizo ambayo yapo katika makampuni. Na kwa mtu ambaye ananifuatilia, lengo langu hata sio kudeal na makampuni makubwa. Mimi nataka kudeal na kampuni ambazo ni ndogo, ambazo zimeanza, ambazo ni ndogo, ambazo za kati zina wafanyakazi wachache, hawawezi kuajiri HR katika muda huo kutokana na kwamba wako busy na kuendesha kampuni, lakini wanahitaji huduma baadhi ambazo zinahusiana na rasilimali watu. Kwa hiyo nia haswa ya kuanzisha Aspire ni kuweza kuwalenga watu wa aina hiyo ili kuweza kuwasaidia kwenye masuala ya rasilimali watu.
Umesema ni muda mrefu upo kwenye kazi hiyo. Ni kipi hasa ambacho kilikusukuma sasa ukasema niwe na kitu kingine ambacho pengine kitaendana na kazi yako hiyo?
Ni hiyo tu, just kuona yani kwamba hamna usawa ambao waajiriwa wanapata katika maeneo ya kazi. Hilo ndo ambalo limenifanya like maybe waajiri, kuna wengine waajiri hawaelewi umuhimu wa rasilimali watu. Wanahisi tu yani kuwa na mtu kutokuwa na mtu ni kitu cha kawaida. Lakini hamna kitu ambacho kinacholeta mafanikio katika kampuni kama rasilimali watu, unless wanatumia robots, then hilo ni jambo lingine. Lakini kama biashara yako inategemea binadamu ambaye ni rasilimali watu kufanikisha, then kwa namna moja au nyingine lazima watende wa treat vizuri ili waweze kufanikisha lengo lako ambalo unalitaka.
Pengine unaweza ukawa ni HR wa kipekee kabisa. Wazo lilikuwa linazunguka kichwani kwa muda gani mpaka ukaanza kulifanyia kazi, na mpaka sasa hivi una muda gani tangu uanze kuanzisha hiyo?
Wazo lilianza tangu mwaka jana. Nilikuwa naliwaza like is it watu wataelewa? Kwa sababu unajua watu wengine anaweza sielewe kwamba kuna umuhimu wa mfano mfanyakazi kuwa na mkataba. Mtu anaweza akaona why, kwa nini na waajiri wengi. I think kuna utafiti ulifanyika hivi karibuni, kama sio mwaka jana, ulionyeshwa kwenye I think Jamii Forum kwamba kuna asilimia kubwa sana ya waajiri hawajawapa wafanyakazi wao mikataba. And I'm like, okay, there's a problem somewhere. Kwa hiyo this could be an opportunity kusaidia kuweza kuondokana na hilo gap. Kumpa mwajiriwa mkataba wa kazi. Hamna kitu kizuri ambacho kinamfanya mfanyakazi ajisikie vizuri kama kuwa na mkataba wa kazi. Kwa yes, ana uhakika wa maisha, ana security. Na hata kama kuna chochote kinachotokea, as in kwa mfano corona ilivyotokea, hamna mtu alitegemea, lakini imewapunguza watu wengi sana maofisini. Lakini kuna ambao pamoja na kwamba wamepunguza ofisini, lakini wamepata mafao yao, utaratibu umefuatwa, wameweza kuondoka kwa amani, wanaendelea na shughuli zao. So yani kwa muda nilikuwa nimelifikiria, then nikasema mwaka huu ngoja nilianzisha kidogo kidogo. So ilivyotokea corona ikabidi na mimi nitulie kwanza kidogo, but then sasa hivi nimerudi tena kidogo kidogo kuweza kuona kama I can help.
Sasa utakuwa unahusika watu wa aina gani kwenye hiyo kitu ambacho umeanzisha? Ni HR peke yake, na labda pengine kuna HR angetamani naye awe mmoja kati ya washiriki hapo ama wafanyakazi humo ndani?
Kwa sasa hivi yes, HR, unajua mimi nataka mtu ambaye anaelewa what I want to do.
Yaani ile the mission ambayo mimi ninayo ya kusaidiwa, hiyo ndio kitu ambacho kiwe mstari wa kwanza mtu anaposema anataka kuja kufanya kazi ya Aspire. Nia ni kusaidia. Kusaidia katika gap ambayo imeonekana kwenye jamii. Lakini watu wengine ambao unaweza kufanya nao kazi ni watu wa legal. Watu wengi sana ambao wananipigia simu waajiriwa huwa kwa sababu ni waajiriwa. Mimi nadili na mwajiri, lakini wanaonipigia simu ni waajiriwa. So what I do, okay, namsikiliza, naambia okay, hii kesi yako inaenda CMA au CMA, au unaweza ukaenda haki za binadamu na sheria. Kwa hiyo inategemea. Lakini watu wa sheria ni watu wakubwa ambao natakiwa nifanye nao kazi, kwa sababu mambo ya mikataba inahusiana na masuala ya sheria. Yeah.
Jamii inamlaumu sana mwajiri, hata mwajiriwa vile vile atakulaumu sana HR. Lakini kuna kipindi HR naye anasema wakubwa zaidi, hususan labda wenye kampuni fulani ndio inasababisha haya. Mna ushawishi gani kwa wale wakubwa wa juu zaidi kuhakikisha kwamba mikataba hiyo inatolewa? Kwa sababu wewe saa nyingine unakosa na unaona kabisa, una imani kabisa kwamba huyu kijana atakiwa labda huyu mfanyakazi nimpe mkataba, lakini ndio hivyo, uwezekani nyuma pazia huko bosi anaweza kukwambia labda usiajiri ama nini.
Unajua issue ni kuelewa. Yaani mwajiri ni mtu ambaye unatakiwa umueleweshe. Yaani uzuri na ubaya. Ukimpa mkataba uzuri wake ni nini? Usipompa mkataba ubaya wake ni nini? Pale ukishamuelewesha kwamba okay, nikimpa mkataba, nikimfanyia tathmini, yani kuna vitu ambavyo ukivifanya vizuri inaleta growth kwenye kampuni, inaleta mafanikio kwenye kampuni. Kuna vitu usipovifanya havitaleta mafanikio kwenye kampuni. Kwa hiyo ndio maana nia yangu ni kuwaelewesha waajiri kwamba kuna vitu ambavyo ni muhimu katika rasilimali watu ili kuleta mafanikio kwenye kampuni.
Uzoefu wako kwa mfano kwenye janga la corona lililotokea, of course kesi ni nyingi sana zimetokea pale. Ni nini kinachotakiwa kifanyike kwenye issue kama ile?
Kwanza ni ku calm down, usipanic. Kwa sababu ukipanic unaweza ukashangaa unaondoa wafanyakazi wote. Kuna namna nyingi. Nimeona watu wengi sana wamepunguzwa kazini kwa sababu nini zimesimama, nini inaitwa shughuli, operations za kawaida zimesimama. Lakini kuna namna nyingi ambapo mnabidi ukae na waajiriwa, mkae muelewane. Mnaweza mkapeana shift, mnaweza mkapeana likizo, mnaweza mkapunguza mishahara, lakini wote mnafanya kama mnaongea wote, yani mnaongea wote kwa pamoja, mnaelewana. And that's the most important thing. Sio kwa sababu mimi na power kama mwajiri, hamna operations, vitu haviendi, una panic, unaanza kuondoa watu ofisini, kidogo inaweza kawa changamoto. Lakini pia mnaweza mkakaa na waajiriwa wako mkaona kwamba only option ni watu kuondoka kazini, lakini wanaondokaje? Mafao yao yakoje? Kama kuna chochote yani chochote cha kumsaidia na yeye kwenda kuendelea na maisha. Kwa hiyo tulia, ongea na wafanyakazi. Wafanyakazi wanaweza kukupa options ambazo wewe mwenyewe hukuwahi kutegemea. Unaweza ukashangaa usihitaji hata kufunga kampuni yako, ukaendelea na kampuni yako, mkirudi kawaida mnaendelea na maisha kama kawaida.
Kumekuwa na mwingiliano wa majukumu ya bosi, labda mtendaji mkuu na mwajiri. Kuna heshima hiyo kwa waajiri na mabosi wa juu zaidi ambao nyinyi mnaweza mkaamua kitu ama mkawashauri kitu, kwa sababu inaweza katokea bosi akasema sitoi ajira, lakini HR akasema nafasi mbona zipo, ama bosi akasema naomba nitoe ajira, HR akasema hapana, sasa hivi hatuna uwezo huo, kama hivi.
Na hizo zipo, zinatokea. Hizo zipo. Inawezekana bosi wakati anataka kuajiri, wewe ukiangalia mfuko haupo, lakini naye anaweza akakupa sababu nzuri. Bwana, nikimleta huyu ataongeza chachu, vitu vinaweza vikaenda. Kwa sometimes ni kuelewana na kuona okay, sawa, fine, tumuingize. And then mnaendelea. Kwa hiyo ni kuelewana. Everything is about kuelewana. Dialogue ikiwa nzuri, mkiweza kuelewana vizuri, and hamna shida.
Lakini kunatokea mvutano sana saa nyingine mpaka labda HR akakasirika kama kuacha kazi.
Hiyo itakuwa umeenda extreme, sijui yani hapo umekasirika kiasi gani kwamba umeshindwa kuelewa. Kwa sababu unajua nini, mwenye kampuni ana vision yake. Sawa? Yani mtu yote anayefungua kampuni yake, hata kama mimi nihisi nilivyo, kama nimeamua kufungua nani Aspire na vision yangu, inawezekana HR haoni hiyo vision. Umeona? Lakini mimi ambaye ni mwajiriwa naona, mwajiri naona ile vision. Kwa hiyo kuna sometimes yes, HR anaweza akakasirika, lakini tayari yule boss au mwenye kampuni anaona kabisa this is the direction I want to go and these are the people I need. Kwa inabidi tu ukubali na unabidi uelewe kwamba ana vision yake hivi.
Bosela, tuzungumze mahusiano ya kati ya mwajiri na mwajiriwa kazini, yanatakiwa yawe vipi? Maana kuna pande mbili, kuna muda mwingine hawaelewani kabisa na kuna muda mwingine wanaelewana. Ni nini hasa chanzo cha migogoro na maelewano haya ambayo yapo kazini?
Unajua tunadili na binadamu. Kila binadamu ana makuzi yake, ana malezi yake. Tunakuja kukutana kwenye ofisi. Kwa hiyo yani whether wewe ni mwajiri, wewe ni bosi, unamsimamia mtu, wewe ni mwajiriwa. Kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kutokuelewana katika eneo la kazi kwa namna moja au nyingine. So lazima kwamba ni kila saa, hapana. Yaani kuna wakati tu itatokea kwamba fulani hawajaelewana, fulani wameelewana. It's life, ni maisha. Na sisi kama viongozi, niseme sasa HR ambaye ndo kazi yake kubwa ni kusolve matatizo ya wafanyakazi. Kazi yetu tu kuongea, kila mtu atoe ila kwake la moyoni linalomsumbua. Basi.
Kuweka kwenye wakati gani huo? Leo umegombana na mfanyakazi, kesho umeelewana, kesho kutwa umegombana naye, bado unamhudumia, unakuweka kwenye wakati gani?
Mimi sitaki kugombana na mfanyakazi. Kama HR, hutaki kugombana na mfanyakazi. Unatakiwa kumuelewa mfanyakazi. Kwa sababu watu wanatofautiana. Kwa mfano kama leo nikiwa kama HR wa EFM, unazungumza na mtu, unamsikiliza, yani unamueleza why, kwa nini unafanya hicho unachokifanya. Au unamueleza, unauliza tu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Unakuja gundua kwamba mtu ana background au anapitia kipindi fulani hivi kigumu. Umeona? Kwa ukija ku analyze, kuangalia tatizo ambalo limetokea, unaweza ukarudi nyuma ukagundua kwamba ni kutokana labda na kupitia kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa unamuelewa. Kwa hiyo mna discuss. Sasa wewe uko kazini, sehemu kama hii kuna watu wengi utakutana nao. Kwa hiyo unatakiwa ujiendeshe katika style fulani. Kwa hiyo ni kuongea tu, ni kuongea na kushauri, kuongea na kushauri, kwa sababu wote tunazingua. Sisi ni binadamu.
Kazi gani ambazo zimekuja kwa wingi sasa hivi za kusuluhisha sana migogoro, kufanya tathmini hizo, kurekebisha mikataba ama ni nini Aspire sasa imepata hii?
Nyingi ni mikataba kwa Aspire. Nyingi ni watu wanataka mikataba, mikataba, mikataba. Kwa hizo ndo ambazo nimeweza kufanya. I think nadhani kuna maeneo ambayo watu bado hawajaelewa umuhimu wa kufanya tathmini za wafanyakazi. Wanaweza kwa nini nifanye tathmini? Lakini kwa kupitia tathmini unaweza ukamsaidia mtu kuboresha ujuzi aliokuwa nao. Unaweza wakati unafanya tathmini unaweza kumuuliza nini, kitu gani ambacho ungependa ujifunze ili kuweza kuongeza uwezo wako kazini. Ndio hapo sasa unagundua okay, nahitaji kufanya training ya aina fulani kwa wafanyakazi. Kuna wafanyakazi ambao wanafanya vizuri. Una reward vipi? Kwa kupitia tathmini ndio utajua okay, fulani na fulani na fulani wanafanya vizuri. Kukiwa kuna fungu la kuongeza mshahara, wapewe kipaumbele. Sometimes wakati mwingine hata sio mshahara. Unaweza ukampa tu holiday, nenda Zanzibar na familia yako. Kwa kuwa nini umefanya kazi vizuri. Kwa hiyo kutathmini mfanyakazi, mtu anaweza akaona kwa nini nifanye hivyo, lakini kwa kupitia tathmini kwanza utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na mfanyakazi wako, utajua mahitaji yake ni yapi, na pale ambapo unahitaji kum appreciate. Kwa sababu watu wanadhani ku appreciate ni hela tu. Hapana, hata kwa kumwambia unafanya vizuri, anaweza asilale, anafurahi. Yeah.
Waajiriwa ndio wanakuja wengi bila shaka. Mna uwezo kushawishi makampuni, mabosi, mkafanya nao kazi hiyo, kwa mfano mkawapa faida hiyo, kwa mfano ya tathmini hiyo, na wamejitokeza ama mmeshaanza kuwashawishi hiyo?
No, bado tathmini ni changamoto. Kama nilivyosema, bado hawajaelewa umuhimu wa kufanya tathmini. Wakielewa umuhimu wa kufanya tathmini, watafanya tathmini. And Aspire tuko kwa ajili yao kuwaelekeza namna ya kufanya tathmini. Kwa sababu ni rahisi tu, ni majukumu yake anayatendaje. Kuna vitu vingine ukiacha majukumu, huyu mtu je, ni team player katika eneo lake la kazi? Anafanya kazi kwa ushirikiano na wenzake, akipewa criticism, akikosolewa ofisini, analichukuliaje? Umeona? Bado kuna vitu vya mahusiano vya wafanyakazi kwa wafanyakazi. Mtu amefiwa, mtu anaumwa mgonjwa, ushiriki wako kama mfanyakazi ni upi? Because we need that team. Kwa sababu as a team ndo tunafanya kazi pamoja kuleta mafanikio. Yeah, kwa hiyo through tathmini inakuwa unaweza kusaidia vitu kama hivyo.
Mtu akishawishika na huduma za Aspire na ameshawishika na anataka kupata huduma yenu, atawapataje sasa?
Kwa sasa hivi tunaomba upige simu ambapo ni 0787 025 025 ama 0769 025 025. Utapata huduma ya Aspire. Tutakufuata pale ulipo, tunaweza tukakaa na wafanyakazi wako tukaongea, kama unataka na wao watoe madukuduku yao, sisi kama experience HR tunaweza tukakuelezea namna ya kudeal na hivi vitu. Tupo.
Lakini mwisho wa siku kampuni inahitaji faida. Waishi vipi wafanyakazi waishi vipi kati ya viongozi wao wa juu kabisa na wafanyakazi wa kawaida? Maana bosi angependa sana aone faida, lakini hata mfanyakazi angetamani sana afanye kazi yake ifanye vizuri sana, ila hapo katikati maelewano, vikwazo, mishahara, mikataba, mambo yanakuwa sio mambo.
Kwa wote wawili wanashindwa kutimiza malengo yao.
Kwanza mimi naamini uko sehemu sio kwa bahati mbaya. Imani yangu inavyoniambia. Mimi kuwepo EFM sio kwa bahati mbaya. Mimi naamini ni Mungu amenileta nifanye kazi EFM. Nihudumie EFM. Which means natakiwa nihudumie EFM. Matatizo yatatokea, lakini the most la msingi zaidi ni kuwa na amani. Most, yani masaa mengi ya maisha yetu kwa ambao tumeajiriwa ni kazini. Yaani mimi mwanangu labda naweza nikamwona masaa mawili, lakini wafanyakazi wa EFM naona mara kwa mara inaweza ikafika hata masaa 9, 12 hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama kuwepo kwenye ofisi kuwe kuna amani. Na amani inakujaje? Hata kama kuna tofauti, kazi yangu kama HR ni kuleta amani kwa kuweza kushauri ili vitu viende sawa. Ukiwa na amani sehemu ya kazi, vitu vinaenda. Vitu vinaenda kwa sababu unafanya kazi kwa utulivu. Kazi ambayo Mungu amekuleta uje uifanye katika hiyo kampuni, unaifanya kwa utulivu, unazalisha. Ukizalisha, kwa mfano unazalisha na kampuni inafanya vizuri, nataka kuamini mwajiri naye anairudisha kwa mfanyakazi. Mfanyakazi naye maisha yake yanakuwa mazuri. Kwa hiyo lazima kwanza ufikishe goals za kampuni. Goals za kampuni zikifika, hata za kwako zitafika.
HR atashawishika na mfanyakazi yupi? Yule ambaye amejitolea sana kazini ama yule ambaye ametoka chuo kutaka kumpa ajira?
Wote wawili. Depends wakati wa malengo yangu ni yapi. Kuna wakati unahitaji mtu ambaye mafunzo yake ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo utamchukua mtu mwenye experience. Muende, vitu viende. And then kuna wakati unataka kugroom mtu wako, kumkuza mtu wako. Utachukua kutoka chuo. Kwa hiyo inategemea mahitaji yako ni yapi katika muda huo.
Lakini muda mwingi nafasi hiyo ya pili ni ngumu sana, yule ambaye anatoka chuo. Lazima kwanza ahaso hivi.
Hapo tunazungumzia kama EFM sisi, kwa mfano kama sisi last mwaka jana tumechukua wanafunzi wengi ambao wametoka chuo kwa ajili ya department mbalimbali. Tuna groom, na kuna wengine tena nimewachukua hivi wanne, tuna groom. Tuna groom hivyo hivyo kwa kufikia malengo yale ambayo tunayataka wanaingizwa kwenye system. Lakini kuna wakati unahitaji tu vitu viende, unachukua mtu ambaye ana experience.
Kwa sasa hivi swali la mwisho kabisa, nipe siri ya lile swali, unataka kulipwa shilingi ngapi endapo tutakuajiri? Jibu lake ni lipi sana sana?
Unajua mimi sielewi kwa nini watu wanashindwaga kujibu hilo swali. Kwa sababu unapoenda kwenye interview unajua thamani yako. Unaona? Yaani unajua thamani yako kwamba mimi ili niwe unaweza kuwa comfortable kwa sababu mshahara hauwezi kukutimilizia mambo yote. Haina, haiwezekani na wala haitakaitokee. Yaani hiyo watu wajue kabisa uwezi mshahara ukakutimilizia mambo yako. Lakini inaweza ikakufanya ukawa comfortable. Kwa hiyo mtu lazima unaenda kwenye chumba cha usahili ukijua kwamba hii ndio thamani yangu. Lakini unakuta hapana nyinyi mnani, no no. Lazima ujue thamani yako. Ndio sisi tuna viwango vyetu, tuna bajeti yetu, tumejipanga hivi. Sawa. Lakini lazima ujue thamani yako.
Sasa thamani yako mtu saa nyingine si kwa kiasi hiko cha mshahara, hata nikitaja bilioni 1
It's okay. Si tuna negotiate, kwani ni ugomvi? Sio ugomvi.
mtu anaweza kusema, naweza nikaogopa nikataja hela ndefu nikaonekana nina tamaa. Mwingine nikitaja hela ndogo nikaonekana hajui thamani yake. Kumbe nyinyi mna siri yenu hapo.
Bado kuna mazungumzo. Kwa sababu kuna wengine wanataja hela ndogo and then unampandishia wewe mwenyewe, unaambia nitakupa kiasi fulani.
Kwa hiyo ni vyema kabisa akataja kiasi cha fedha.
Yeah, mimi ningependa mtu ataje. Yaani unaona mtu kabisa anajithamini kwamba hata kama nimetoka shule lakini nimesoma. Si ndio? I have a degree au na masters. Ina maana nina thamani. Kwa hiyo lazima useme thamani yako. And then baada hapo ni majadiliano sasa.
Shukrani sana na kila laheri.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.